Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry, my love, I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu, hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
we
Mimi wewe Suzy, mmeenda mkaweka wapi hizo ma message? Mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi mlizitoa wapi?
Na ingekujia kwa simu yako aje?
Hakuna message kwa simu yangu message. Mam, mimi hakuna hey, mi kwanza huyu msichana mam,
Suzy, kama uliabort, ambia mami kama uliabort.
Mm? Uniambie nikusamehe kwa sababu makosa ni kurudia. Ukisamehe, ukisema usamehewe itakuwa kesi ingine, lakini sasa Bernard sitamforce mkae na yeye.
aki please mam, acha kuniongezea stress, acha kuniongezea stress. Katoto nimekaacha kakiwa sawa, within 3 hours nafaa kurudi hosi ni pump mtoto. Sasa mkianza kunipea stress kama hizo, mtoto nitamfeed nini?
Sasa Bernard ataamua, kwa sababu hata afadhali tulee mtoto kama wewe unafanya mambo zingine huko nje ya ndoa.
Sasa nafanya mambo gani mimi mam? Mimi najisacrifice, naenda kuangalia mtoto miezi 3, then mna
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Habari ya leo Susan na mtoto.
Si tuko poa, tunaendelea tu vizuri.
Tunawaombea sana mtoke hospitali ndio mrudi nyumbani, ndio hata tukupikie kasupu njahe, kila kitu, ndio hata mwili urudishe vizuri.
Hadi na miss kasupu,
Zile vile nilikuwa nakupikia na kuwekea mpaka miti ya kufanya uwe very strong.
na miss sana, hadi maziwa ya nyumbani. Ng'ombe imezaa, ilizaa yenye niliacha.
Ilizaa kitambo na sasa zimekuwa ndama imekuwa kubwa sana.
Na wapi maziwa? Hujaniletea maziwa?
Maziwa singeweza, nilikuja ghafla haraka haraka, singeweza.
Ai mam, singeniletea kama maziwa taka ni lita 3.
Hata nilikuwa nataka mwende nyumbani mkunywe mkiwa karibu.
Mtoto akitoka tu hivyo hosi, tunakuja huko tukae 2 months.
Mmekaribishwa sana.
Asante
Wewe ni msichana wangu, nakupenda sana. Nataka mkae vizuri na Bernard, maisha yenu yawe ya mazuri na yamebarikiwa.
sana.
Sasa mtoto ameambiwa atatoka lini?
Bado anaendelea tu vizuri, ameanza kugain weight. Tuko huko, tutakaa maybe 2 weeks tutoke.
Hiyo ndio nini ndio tunataka. Sasa Susan, usinidanganye. Unajua wewe tu uko free na mimi. Kuna sababu yoyote ama kuna kitu between you na Bernard haiendi poa?
Si tuko sawa, tunaendelea vizuri. Tuko sawa, mambo yote iko sawa.
Uko sure, Susan? Wewe ulikuwa kitu ikifanyika ama jambo likukasirisha unakuja ulikuwa unanipigia simu. Mbona siku hizi hata simu pigi?
Mi mam sijakasirika, labda ni unaona kwenda hosi kila time, kwenda in and out, kupump hiyo maziwa, kufeed mtoto. Mam, hiyo kitu ni stressing, but niko sawa, tuko sawa.
Naelewa.
Ni challenges tu hivi hivi, but tuko sawa.
Na Bernard ameniambia kitu ambayo haikunifurahisha. Itaweza kuwa ukweli, kwa sababu siwezi kufurahia mkinificha mambo, unafanya mambo nyuma yake, na amesema ati kuna mambo imefanyika ambayo hakuwa anaamini ati ni wewe unafanya, kwa sababu ulikuwa msichana mzuri mwenye hata hakujua kutembea ama kufanya mambo mengine nje ya ndoa, lakini anasikia ati uko na mambo umefanya ambayo haimfurahishi hata kidogo.
Ai mama, pana, mi niko sawa, tuko sawa na Bernard, maisha yetu inaendelea vizuri, katoi kako poa, mi hakuna kitu mam, si tuko sawa. Labda ni stress ako nazo za bill, mtoto kukaa hosi. Unajua kukaa hosi mam 3 months si mchezo.
Si mchezo like.
Maybe ako na stress zake. Lakini si tuko sawa. Mi pangu naona niko sawa juu unajua hata mi ndiye niko na stress mingi juu Hiyo kutembea hosi, mam.
Naelewa.
Lakini niko sawa mimi, tuko sawa. Kama kungekuwa na kitu ningekuwa nishakwambia.
Unajua kuna amesema ati kuna mimba ulitoa ilipatikana, messages zilipatikana kwa simu yako.
Ha?
Is it true? Ilipatikana kwa simu yako na sasa inaonyeshana ukatoa hiyo mimba.
We mama, pana, mi hakuna kitu kama hiyo. Mam, na 3 months surely. Mi hakuna kitu kama hiyo mami.
Sasa
Hakuna kitu kama hiyo.
unajua tukijua ukweli mimi sitaenda pande yako ama niseme niambie Bernard akae na wewe kama unaenda nyuma yake, unaenda kulingana ni mambo yako ile unafanya sio mazuri. Itabidi yeye adecide kwa sababu mimi ningekupenda na kupenda mtoto wenu Tina nampenda zaidi, lakini kama utakuwa umefanya hayo mambo, mimi yeye ndio atadecide whether mtakuwa pamoja.
Mimi mam, venye surely unanijua. Mam, kwa hizo miaka 3 naweza fanya kitu kama hiyo? Hakuna kitu kama hiyo mam. Kama miaka 3 tumekaa na yeye hakuna mimba nishaitoa. Ikuwe tu 3 months nikuwa na mtoto ndio nitatoa mimba surely. Mam, hiyo unaweza tu side na yeye.
Lakini
Hauwezi ukaamini kitu kama hiyo.
nakuuliza hiyo message zilipatikana, hazikuwa zako?
Hakuna kitu kama hiyo guy. Messages zimetoka wapi?
Susan, unataka kusema tunadanganya? Si tulipata message kwa simu yako.
We Susan, ni nini tunaongea na mam? Si please unyamaze. Ni nini? Si please unyamaze.
Lakini mbona unamdanganya?
Guy, ni nini sasa?
Kwa hivyo ilipatikana.
Mama, hebu acha kusikiza huyu. Si huyu unamjua? Humjui? Mimi na wewe tumekaa miaka ngapi? Dating tumekaa.
Tumekaa miaka 3, lakini ukweli haiwezi ficha ati hiyo miaka tumekaa na wewe.
Mam, nimekuuliza swali. Tumekaa na Bernard miaka ngapi? 3. Sahii ndio niko na mtoto wa 3 months, si ndio? Hizo miaka 3, tuseme mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mbona hiyo time sikutoa mimba? Hii time nikiwa na mtoto ndio tu natoa mimba. Mam,
Unajua hata ukiweza niambia tutaweza kukusamea kama ni makosa. Unajua makosa ni kurudia. Kama ulifanya makosa useme tukusamehe.
hakuna kitu.
Hata niongee na Bernard nijue vile nitahandle Bernard.
Mam, mimi sijafanya kitu.
Lakini kama unakataa ukweli, hata mimi nitajua sasa vile nitafanya, kwa sababu siwezi kuwa tumekutolea mahari, tumekuweka kama mtoto wetu, lakini baadaye hiyo yote haukuelewa, umefanya vibaya.
Hakuna kitu kama hiyo. Akishwari mam, mimi sasa mnaniambia vitu kama hizo mam, shwari. Amuoni venye nateseka na mtoto. Niko na time ya kwenda kufanya vitu kama hiyo. Shwari. Kwa nini mama hata wewe huoni? We niambie, si wewe umepitia kama venye nimepitia? Mimi mind zangu ziko kwa mtoto, si ndio? Hosi, niko na time gani mama ya kwenda kufanya vitu kama hizo? Shwari, mam.
Unajua sasa message haiwezi ficha, message haiwezi danganya unless ilikuwa simu ya mtu mwingine ama mtu mwingine ameandika, lakini si simu ni yako.
Messages sasa ni nini hiyo? Simu ni yangu sikatai, but hakuna kitu kama hiyo mam. Mimi sijafanya kitu, hakuna kitu iko kwa simu, hakuna kitu kama hiyo mam.
Sasa unataka kusema mpaka Susan na yeye amenini?
Suzi, hizo message tulipata kwa simu yako ni zako ama si zako? Okay, simu ilikuwa yako?
Admit.
Hey.
Simu ilikuwa yako, Su?
Simu ni yangu.
Thank you. Message zilikuwa kwa simu yako?
Hakuna message ziko hapo.
Huyu msichana amekuwa mdanganyifu.
Si kuna message tulipata mkicommunicate na mtu mwingine ukimwambia vile ilikuwa successful.
Nini? Nini? Hakuna kitu kama hiyo mam. Mi hakuna messages, hakuna kitu mam.
Haya. Sasa siku hizi umekuwa mtu mwongo.
Si muongo.
Vile nimekuona si ule Susan nilikuwa najua kitambo.
Mam, nisikize. Nisikize. Hakuna kitu kama hiyo. Maybe hey, but nitaisema tu maybe huyu wakuwe wako na afya na mtoto wako. Ndio maana wanaanza kuniambia vitu kama hizi, lakini hakuna acha kumtetea.
Hawawezi, hawawezi.
Mbona wewe hunitetei lakini unasema Bernard haezi?
Nimekutetea na ndio nikataka kujua ukweli, ndio nimefika hapa ndio nijue ukweli.
Ukweli ni hakuna.
Na sasa inaonekana hiyo mambo umefanya.
Umeiona? Kuna evidence iko hapo.
Kama message zilipatikana.
Message ziko kwa simu yako. Na Suzi, wacha nikwambie, mimi sikujui na sijui bwana yako na mimi sitaki bwana.
Nitajuaje hamjuani?
Unasikia? Si tulimeet na nyinyi jana.
What if mlikuwa mmepanga?
Jesus, tupange nini?
Kuna mpango.
Simpange na Bernard mpatane.
Okay, tukapanga nini? Tuandike hizo message atuliabo.
Sasa message mlizitoa wapi?
Na ingekujia kwa simu yako aje?
Hakuna message kwa simu yangu message. Mam, mimi hakuna.
Hakuna hey, mi kwanza huyu msichana mam.
Suzy, kama uliabort, ambia mami kama uliabort.
Uniambie nikusamehe kwa sababu makosa ni kurudia. Ukisamehe, ukisema usamehewe itakuwa kesi ingine, lakini sasa Bernard sitamforce mkae na yeye.
Aki, please mam, acha kuniongezea stress. Acha kuniongezea stress. Katoto nimekaacha kakiwa sawa. Within 3 hours nafaa kurudi hosi ni pump mtoto. Sasa mkianza kunipea stress kama hizo, mtoto nitamfeed nini?
Sasa Bernard ataamua, kwa sababu hata afadhali tulee mtoto kama wewe unafanya mambo zingine huko nje ya ndoa.
Sasa nafanya mambo gani mimi? Mam, mimi najisacrifice naenda kuangalia mtoto miezi 3, then mnaniambia nini? Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu imehappen. Mam, maybe kijana wako ako na stress. Unajua sahii amelipa 1.1, maybe ako na stress za pesa, ndio maana anaanza kusema vitu kama hizo. Ama maybe ako na msichana mwingine ameanza kunichukia. Hey mam, maybe ako na
Sasa atakuchukia je Suzy na amekuwa all beside you? Yani
Kila
wewe nyamaza, nyamaza.
ana make sure amelipa bills.
Bills atalipa. Maybe ako na msichana mwingine, maybe aliona mimi nimezaa. Unajua tumekaa miaka 3. Maybe aliona mimi nimezaa, akaona mimi.
Hawezi vile
Acha kusema hivyo, haezi. Sasa ni nini hizo anakuja kukwambia kama hakuna kitu mimi kama hiyo nimefanya, mimi najisacrifice kumwangalilia, nimemzalia, nimemtuza miaka 3, si ndio? Si alitoka kwako akienda college? Mi nimekaa na yeye, tumedate na yeye 3 years, then tuka sahi tuko marriage ya 3 years. Nimekaa na yeye almost 7 years, si ndio? Si ndio mam?
Lakini na vile alikuwa kama hakuwa na haja na wewe angepata msichana mwingine, lakini kwa sababu alikuwa amedecide wewe ndiye anataka, ndio hakuwa na haja na wasichana wengine.
Hakuna kitu kama hiyo tushawahi fanya. Na sikatai hayo yote. What if hiyo time nilikuwa msichana, nilikuwa mrembo, si ndio? Nilikuwa hardworking.
Hata saa hii Susan uko mrembo.
Ngoja ngoja nikumalizie. Nimekuwa hardworking, nimekuwa msmart. Sasa venye nimejifungua, ndio mnataka kumaanisha venye nimejifungua nimezeeka, anataka kwenda kwa Slay Queens, si ndio? Si ndio?
Hana haja na wasichana.
Suzy, kama uko na tabia kama hizo, usifikiri kila mtu ako na tabia kama zako.
Hakuna
Sasa wanataka
Since wewe unatoka nje ya
nyamaza juu
ndio afunge
ndoa, hata we
hunijui.
nini?
haunijui.
So nyamaza. Sijui kama ni wewe mmeanza kudate na huyo Bernard, sijui kama ni wewe. So wewe hufai kuingililia conversation yetu. Kwanza ulikuja huku tena aje?
Huyu amefungua Bernard, amefungua macho Bernard.
Ni Bernard alinituma, aliniambia nikuje.
Bernard ulikuwa unafanya mambo zako, sasa amemfungua ndio umtaki.
Hey,
Ndio maana niko hapa kukufunua kila kitu.
aki please nipeni peace of mind. Mimi nataka tu katoto kangu kwanza si hata mngengoja katoto katoke hosi mwanze kunipea hizi stress, mnanipea stress za kuniekelea tu, mnaniekelea tu ma stress zenye haziko.
Suzy, kama unajipenda, hungetoka nje ya ndoa.
Mtoto sasa
Hungeenda kushika mimba kama ulikuwa unajali mtoto wako.
Mam, mam, mam.
Ni sawa?
Na wewe Suzy, mimi hakuna kitu kama hiyo nimefanya, na mwache kuniambia vitu haziko. Miezi 3, miezi 3 nitafocus aje na mwanaume mwingine na niko na wangu mwenye nimezalia mtoto, huyo mtoto ako hosi ndiye naangalia, nitafocus aje na mwanaume mwingine? Hata nyinyi mam, ebu hata wewe, Hata wewe jiangalie, uniambie
Umefanya mbaya. Umeharibia kijana wangu maisha.
nimemharibia aje?
Umemharibia maisha.
Aje?
Huku nje kuna ni kubaya mpaka magonjwa yako mnajua. Alafu mnaenda mnatembea mnakuja kwa ndoa. Ni mbaya sana umefanya. Ni hiyo kwa sababu haiwezi patikana kwa simu yako na ukweli iko.
Hakuna kitu kama hiyo guy.
Evidence iko.
Sasa ni nini?
Suzy, evidence iko kwa simu na tulisoma message.
Iko kwa simu.
Sasa unataka kusema mimi okay, mimi naweza kuwa nadanganya. Bwanako anaweza kuwa nadanganya.
Kai mam. Sasa ni nini? Sasa mnanipea stress, mi niko na mtoto, mtoto nafaa nimfeed, nitamfeed nini sasa? Hata kuna kitu itatoka. Nikienda kukamua kuna kitu itatoka. Huyo mtoto ni mimi anategemea. Bernard hakuna kitu anaweza fanyia mtoto, anaenda tu amuone. Mimi mtoto ni mimi anategemea. Nitamfeed aje sasa? Hizi ni nini mnanipea stress tena? Mnaita huyu mtu mnani expose. Hii ni nini sasa?
Wewe ndio unajiexpose.
Mnaji expose nini?
Kama unajipenda hungeenda ama okay, mimba ilikuwa ya Bernard.
Kama angekaa kwa ndoa.
Mimba gani?
Hata inaweza kuwa haisia yake.
Mimba si ni huyo mtoto mwenye nimejifungua kohosi?
Unajua ukitoa mimba unajua iko kitu umefanya uko na hutaki watu wajue.
Mimi hakuna mimba nimetoa. Hakuna mimba nimetoa mam, shwari. Mbona msiniamini? Mimi mimba yenye nilikuwa nayo ni huyo mtoto ako hosi.
Hadi alikuwa ameenda test, blood group yake ni ya babake. Hakuna mimba mimi nimetoa. Mimi hakuna mimba nimetoa, na sijui mbona mnataka hii mambo iende sana na hakuna kitu nimefanya. Yet mtoto hata hajatoka hosi. Sasa nikikosa maziwa, nikuwe mgonjwa, nikuwe admitted hadi mimi, mtoto atafidiwa na nani? Mtoto si atarudi nyuma? Bill saa hii iko 1.1. Amelipa 1.1, si ndio? Mtoto tukiendelea kukaa hosi, mimi nikuwe admitted, bill iongezeke. Aliuza shamba. Shamba yenye alikuwa amenunua tujenge, ameuza ndio aweze kuclear bill, na yet hatujatoka. Sasa hata ukajua bill ni pesa ngapi, mtoto hajatoka. Mimi mniekee stress sasa. Mkinipea stress, mtoto atafidiwa na nani? Si ata reduce to weight. Akireduce weight, mtasaidika na mam. Si mwachane na haya maneno. Hakuna kitu mimi nimefanya. Mimi nimekuwa mtrue, nimekuwa mfaithful mam. Hakuna kitu. Na usiamini mtu, acha nikwambie mam. Maybe ujue kwa ndoa si tulikuwa tunapendana, tunapendana sana na Bernard. Kwa ndoa kuna watu hawatakangi successful ya watu wengine, si ndio mam? Sasa ona huyu
Kunao, lakini sasa unajua si ati hiyo vitu, hiyo evidence ilionekana. Kama ingeonekana ni mtu tu ametoka na mambo zake huko nje, singechukulia kwa ugumu, lakini sasa naonekana wewe hata umebadilika sana.
mam, mi sijabadilika.
Sikuamini siku si vile, si yule Susan nilikuwa najua kitambo.
Mi sijabadilika.
Unajua nini, mwenye macho haambiwi tazama. So si ati mama hajui.
Sasa unataka atufiche hii mambo na kusema ati utarokoncheka.
Another thing ma'am, hizo message okay, hata kama anasema na, mimi nimekuja kuingilia ndoa yao, hizo message si zimepatikana basi kwa simu yangu. Mbona ilipatikana kwa simu yako?
Hebu please, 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 nimewabega how many times?
Siwezi kushinda hapa tu nimekaa Suzy nikusikize tu nadanganya.
Mi acha hata kunisikiza, we hata hufai kunisikiza. Unanisikiza nini? We hunijui, hatujuani, unakuja tu kuharibia mtu ndoa.
Unaongea mambo ya huyu na Bernard anaweza kuwa anaongea uongo, ni mwenda wazimu aseme kitu atoke from nowhere, hata aanze kusema mbona hiyo miaka ingine hakuwa anaongea mambo yako.
Maybe ako na mambo zake.
Ni kuonyeshana hiyo kuna ukweli hiyo mambo yote imefanyika. Na sasa mimi nataka tupigie mama yako simu tuongee, kwa sababu hii mambo haitaishia hapa. Lazima ako nitampigia simu akuje tuongee, tupate tujue ile shida iko hapa between you na Bernard.
Mamangu. Sasa mam ni nini? Sasa mamangu anaingililia wapi? Hii ni mambo yangu na Bernard to sort.
Hatajua kwa sababu hata tukipeleka mahali kwenu mama yako alikuwa, si ndio? Si hatuwezi ongea tu na wewe na mimi na mama yako anataka asikize hii mambo, hata yeye ajue ukweli wa mambo pale iko.
Mam, si hii ni si utuachie tu haya maneno na Bernard to sort out.
Hakuna kusort out. Nikiitwa nilikuwa imekataa sasa nyinyi wawili kusort out.
Hatujakaa chini tuongee. Acha tukae chini tuongee juu hakuna kitu kama hiyo.
Bernard hata hataki kukuona. Hataki kukuona. Sasa mimi hata saa ingine ataweza fikiria afanye mambo mbaya. Na mimi kwa sababu tunataka kupata solution ya hii mambo, lazima niite mama yako na Bernard akue pale, kila mtu tumsikize.
Sasa aki si mam, mi hakuna kitu nimefanya, hata mjaribu aje, mimi hakuna kitu nimefanya, hata mjaribu kutafuta wapi, hakuna kitu, hakuna evidence. So hakuna haja mamangu ashinde akikuja, anakuja sasa kufanya nini?
Wacha akuje, wacha akuje.
Sasa mam, shwari. Kwa hiyo kazi yote mmefanya,
Watoto ni wa kila mzazi, mzazi wako na wako na mimi, ndio hiyo jawabu itapatikana hapo.
kwa hiyo kazi yote mmefanya, ujue huyu ana record, si ndio? Mam, mnataka tujiexpose hadi kijana wako aibike hadi kazini kwao.
Sahi sasa hakuna shida, hakuna shida.
Mnataka aibike hadi kazini kwao.
Kama ni tunapata ukweli wa mambo, afadhali kuaibika, wewe ndio utaaibika kwa sababu wewe ndio umefanya mambo mabaya.
Mam,
Kijana wangu hajafanya chochote.
juu una side na kijana wako, wish ningejua ukinipigia hii simu, wish singekuja.
Sijasa.
Juu hata time ni kwenda inaenda ya kwenda kuangalia mtoto. Mtoto anakuanga na masaa yenye anafidiwa. Time hata ni kwenda inaenda. Wish singekuja juu mimi nakwambia kitu, hakuna kitu imefanyika. Tuna waste two time.
Hakuna waste, hatu waste time.
Hakuna kitu kama hiyo mam.
At waste time.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa sababu afadhali tutengeneze leo isikuwe mbaya zaidi mbeleni.
But hakuna kitu kama hiyo imefanyika. Mimi niko sawa, ndoa yetu.
So hizo vitu zote ni uongo, si ndio?
Exactly.
What if nionyeshe mam hizo message, hizo nini?
Nionyeshe hiyo messages.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Itabidi.
Hakuna. Let me tell you, simu si ni yangu.
Kwani si walisoma, wakisoma wakikuja kusema hiyo mambo yote ilikuwa kwa simu, kwani wote wataweza kuwa wanaongea uongo?
Acha nikwambie mam, usisaidi na mtu yeyote, cause maybe hujui walifanya nini wakaweka hizo messages hapo.
Haiwezekani.
Maybe wanataka kuniharibia ndoa, ama maybe kijana wako hanitaki.
Haiwezekani. Hakuna.
Maybe mniambie hamunitaki, mimi niende.
Mimi nakupenda sana, hakuna wakati ninge
Na sijakataa, but mimi mbona hanisikizi? Ninamwambia hakuna kitu kama hiyo, hiyo maneno iishe. Hakuna kitu kama hiyo, hiyo maneno iishe.
na
Mama, acha nikwambie, maybe huyu, na sorry to say that, maybe wameshaanza kudate na Bernard, ndio maana amekuja
Ah,
Wewe si wewe.
kuniexpose.
hiyo wacha kuharibia
Tabia ni yako, si ya kila mtu. Umesikia? Na si kila mtu anataka kuingia kwa ndoa.
Maybe anakuja kuniexpose.
Sasa wacha nipigie mama yako simu saa hii, wacha nichukue simu nimpigie, ndio hii mambo ikue open, ifanywe open, hakuna kwenda kando kando. Tujue vile tutafanya sasa kama wazazi na nyinyi wawili tena, tujue kama mtasikizana.
Sasa mamangu unampigia wa nini?
Akuje tuongee hii mambo kwa sababu saa hii wacha tuongee, wacha tuongee.
Nini? Tuongelee nini? Tunaongea nini? Sasa mbona mniibishe kwa familia yangu, mniibishe kwa social media? Sasa mnaniibisha nini? Mi hakuna kitu nimefanya. Mnaniibisha nini? Kwa mamangu, kwa familia yangu. Mi nimekuwa, mi nawapenda, napenda kijana wako, napenda mtoto wangu.
Ungejua hayo
Sasa mnaniibisha nini? Mnaniibisha kwa nini sasa?
kama ungejua ndoa ni hautaki itoke nje, haungefanya mambo hayo yote.
Mi hakuna kitu. Sasa kwa nini hamnisikizi? Mimi hakuna kitu nimefanya.
Wacha nimpigie, wacha nimpigie,
Hakuna kitu nimefanya. Sasa unampigia wa nini? Hakuna kitu nimefanya mimi.
wacha nimpigie ndio ujue hakuna nini, hakuna mchezo iko mambo ya nini ya kuchezea kijana wangu sitakubali tena.
Mimi hakuna kitu nimefanya. Acha kushinda ukipigia mama.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.